Kuna hii video Juma Lokole kaiposti ya Barnaba na mke wake Raya the Boss. Barnaba na mke wake Raya the Boss. Watu walijaribu kwa kila mbinu kuwagombanisha hawa watu. Maimartha aliposti hizo voices za kwamba Barnaba bwana, kuna mwanamke ambaye anadai kampa ujauzito, na yule mwanamke akampigia mke wa Barnaba Raya the Boss na kumwomba msamaha, naomba unisamehe sana, nimebeba mimba ya Barnaba. Barnaba akawaka kweli kweli. Maimartha akamuuliza yule mwanamke ambaye anadai kuwa na ujauzito wa Barnaba kwamba tutathibitisha vipi umeshalala na Barnaba, tutajie alama yoyote ambayo iko mwilini mwake. Barnaba akawahi hapo akasema, Maimartha usiende huko, usifike huko. Watu wakasema hapa kuna kitu, hapa kuna kitu hapa. Kwa nini Barnaba ameingilia kati haraka baada ya kuona Maimartha amemwambia tutajie alama yoyote ambayo Barnaba yuko nayo mwilini. Barnaba anasema Maimartha tusifike huko. Akianza hapa kutaja mambo sijui ya alama na nini na nini, tutafika mbali. Jamaa akawa mkali kweli kweli. So ameposti Juma Lokole hii video Barnaba akiwa na mke wake, alafu Barnaba anamwambia mwanamke wake kwamba unamwambia nini? Unaniambia nini mimi kama mume wako? Na Raya the Boss akaanza kumwombea pale dua ya heri katika harakati zake. Sasa nadhani tuangalie hiyo video.
Ombea dua mume wako.
Ombea dua mume wangu, Mwenyezi Mungu akujalie riziki, kwenye uzito akufanyie wepesi.
Inshallah, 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 amina.
Mwenyezi Mungu akupe moyo na akili, ukipata hela zote uniletee mimi mkeo, niweze kufanya mahesabu ya familia. Mwenyezi Mungu akuepushe kabisa kutoa hela sehemu yoyote zaidi ya kwa mke wako. Sema amina.
Amina mke wangu. Ombea dua mume wako.
Ombea dua mume wangu, Mwenyezi Mungu akujalie riziki, kwenye uzito akufanyie wepesi.
Inshallah, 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 amina.
Mwenyezi Mungu akupe moyo na akili, ukipata hela zote uniletee mimi mkeo, niweze kufanya mahesabu ya familia. Mwenyezi Mungu akuepushe kabisa kutoa hela sehemu yoyote zaidi ya kwa mke wako. Sema amina.
Amina mke wangu.
Kama ambavyo tulikuwa kuangalia, Juma Lokole akacheka kweli kweli, akasema da jamani nimecheka. Huyu akaja akasema ila Raya ana sura yake ya kijeshi mashallah. Huyu akaja akasema shamsa shamsa. Huyu akaja akasema kwamba ila watu. Huyu akasema kwamba kutaka tu kunipa zambi za bure. Huyu akaja akasema da nimefunga mie, sina kwamba nimefunga mie, sihitaji kutenda dhambi. Okay, huyu akasema kwamba baada ya kufungua utaanza kutenda dhambi. Huyu akaja akasema hebu niache jamani. Huyu akasema kwamba ukiona hii dhambi, kwamba ukiona hii dhambi, tushare. Haya, tushare sura ya kijeshi. Huyu akaja akasema sisi sote ni motoni, hamna jinsi. Huyu akaja akasema nimecheka kweli kweli jamani, da watu mna maneno haya. Huyu akaja akasema nawapenda sana hawa watu kwa sababu kwamba nipo kwenye kwamba ni hapo kuna wengine huko wanaangalia klipu hii huku anasema cheki hakunako. Huyu akaja akasema wewe ukiwa ni mmoja wapo, kwa sababu kwamba mmoja wapo sio sisi. Huyu akaja akasema kwamba wanaotaka kuongeza nyama nyama. Okay, kwa sababu kwamba Raya nilishawahi kumuona miaka mingi iliyopita. Raya nilishawahi kumuona miaka mingi iliyopita. Huyu akasema kwamba mimi pia, mwingine mimi pia, kwa sababu kwamba hivyo. Huyu akasema kwamba ni aibu sana mwanamke wa Kitanzania kukosa 15,000. Okay, anauza viatu sijui huyu. Huyu akasema kwamba na mashuka umletee Barnaba Classic. Huyu akaja akasema kwamba CV na cover letter utapata kwetu, karibu sana. Okay. Barnaba kama sio yeye aliyekataa mimba tena anaomba na dua. Huyu akaja akasema kwamba kakataa mimba ya nani na lini? Kwa sababu kwamba siku hizi mwanamke anapewa mapenzi kumpotezea issue ya mimba. Ila Barnaba bwana du. Huyu akaja akasema kwamba shida yenu wanawake, ngoja niseme tuna ujinga bwana. Mtu unajua kaoa na familia yake, alafu unaenda kubeba mimba, ndio maana zinakataliwa. Kwani humuoni kwamba kwani hamuoni vizuia mimba mpaka mkajibebeshe mimba. Anasema kwamba na kusababisha kadhia ndogo ndogo. So, huyu hapa bwana anasema wanawake bwana wanajitakia migogoro wenyewe na usingomadha, usokuwa na kichwa wala miguu. Huyu akaja akasema kwamba sura zamani, sura ya zama za kale za kati. Huyu akaja akasema ukiwa Arusha, okay. Kuna kipindi Juma Lokole ulikuwa huchoki kumposti Barnaba na kumuita habibi. Vilishaga wapi? Au Raya alikutishia maisha nini? Huyu akaja akasema kwamba alikomeshwa eti alikuwa anamuita baby. Huyu akasema kwamba Barnaba, kama kweli ile mimba ni yako, bwana usikatae kumzalilisha mkeo, kuwa kwamba kumlizisha mkeo kuwa issue sio ya kweli. Kuna mambo ya kukana kabisa, ila sio damu yako. Utatembea na laana hiyo. Damu itakutesa sana. Kama ulivyo, kwamba kama ulivyo itesekea, kupatikana kwa badio. Ana maana gani? By the way, hapa nilichomuelewa ni kwamba Barnaba kama kweli ile mimba ni yake, basi hakuna haja ya kuikataa.
Usiniletee ujinga kabisa. Usiniletee ujinga kabisa. Wewe uliyempigia mke wangu, utanijibu kwa nini ulimpigia mke wangu. Namba mbili, sababu ya mpaka unawasha simu kumpigia mke wangu na unamuomba msamaha wa nini mke wangu? Kwa kipi? Kwa sababu ipi? Lakini namba tatu, there is no more option mpaka utafute namba mke wangu umempigia. That means maana yake unajua unachokifanya. So utajibu vizuri. Wewe uliyepiga huku, mimi utanijibu. Wewe si unasema mjamzito, si una nyokonyoko na chokochoko imekwenda, utanijibu Oysterbay vizuri sana. Mimi nakuripoti kama mtu wa kublackmail kumpiga mtu ambaye siye. So namba tatu utanijibu kwa nini ulimpigia. Unanijibu vitu nonsense, nisifikie huko. Kwa kipi nisifikie huko? Kwa sababu zipi? Yaani unavyonijibu kama nisifikie huko, yani kama there is something else, Barnaba na kitu else. Huna sababu ya kujiliza hapo wala kujiliza kwa mke wangu, kwa sababu tayari ushampigia mke wangu.
Jamani, Barnaba amechafukwa, Barnaba amekasirika. Si kuna mwanamke mmoja ambaye inasemekana alifahamiana na Barnaba, wakaanza mahusiano. Baada ya kuanza mahusiano, kwa bahati nzuri Mwenyezi Mungu akawafanyia wepesi, mwenzangu dada huyo akanasa ujauzito. Hey, kushoto kulia huyo dada, baada ya kuwa Barnaba hapatikani kwa wakati, asimtafute Raya ni nini? Ndo Barnaba kachefukwa vipi, akaanza kumtumia hayo ma voice note. Lakini nimemtafuta huyo binti mwenzangu, amezungumza na MyTV. Binti mwenyewe huyo hapa. Jamani, hivi kweli una ujauzito?
Ndio.
Mtume, ujauzito wa nani?
Barnaba.
We mtoto ulikutana wapi na Barnaba wewe, yule mume wa mtu ujue?
Kuna moja na mbili tu hivi tumekutana.
Mlikutana mkoa gani?
Wapo hapa ndani.
Mtume, mkaanza mahusiano?
Ndio.
Ikawaje?
Yaani hayo mahusiano
Ndio.
yalikuwa ni kwa ajili ya kazi.
Ukiongeza sauti kidogo baby, ongeza sauti kidogo.
Aliniambia atanipatia kazi.
Alisema atakupatia kazi wapi? Ofisini kwake?
Sasa kwake aliniambia ana biashara na mimi Ubungo pale.
We biashara yake hiyo unaijua?
Aliniambia, akanionyesha hadi video alipokuwa anaenda kunani kuangalia duka lake.
Aha, ni duka la nini wala Barnaba?
Ni duka la laptop na simu.
Ah, laptop na simu.